Rais Magufuli amefanya kazi kubwa sana kwenye miaka yake mitano. Amekuwa rais wa wanyonge, ameishi shida zetu, ameishi kero zetu, ameishi changamoto zetu, amemjali kila mtu kwa nafasi yake, amekuwa mtetezi wa kweli wa wanyonge, na wananchi wa taifa Tanzania wamefurahia sana uongozi wa Magufuli ndani ya miaka hii mitano. Kwa ndugu zangu wa Nzinje, nasimama hapa kuwaomba kura. Najua Rais Magufuli atashinda, lakini naomba tushinde kwa heshima. Naomba mjitokeze kwa wingi. Tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 mjitokeze kwa wingi, twendeni tukapige kura. Tumpigie kura Rais Magufuli, na sababu tunazo. Rais Magufuli leo amesaidia watoto wanapata elimu bila malipo. Baadhi ya maeneo ilikuwa ni changamoto. Rais Magufuli ameboresha sekta ya afya. Rais Magufuli ameboresha miundombinu. Rais Magufuli ameiweka Tanzania kwenye ramani, nchi yetu imepaa kiuchumi, na hivi sasa nchi yetu imefikia kuwa nchi ya uchumi wa kati kabla ya malengo ambayo tumejiwekea. CCM oye! Ni rais wa aina yake, nchi zingine zinamtamani. Mungu ametubariki, tumempata Rais Magufuli. Na sisi wana Dodoma lazima tumshukuru sana Rais Magufuli. Rais Magufuli amebadilisha Dodoma. Rais Magufuli ameiweka Dodoma kwenye ramani. Rais Magufuli ametuletea maendeleo ya kutosha sana Dodoma. Muda sio mrefu, ndugu zangu wa Nzinje, kwa kazi Rais Magufuli anayoifanya, mtaanza kutembea kwa usafiri wa treni ya ndani. Badala ya kupanda daladala, unapanda treni ya ndani, unatoka Nzinje unakwenda Makutupora, unakwenda Msalato. Rais Magufuli amejenga barabara za kutosha Dodoma. Amejenga soko kubwa la Job Ndugai. Amejenga stendi kubwa na ya kisasa yenye uwezo wa kuegesha magari 600 kwa wakati mmoja. Rais Magufuli anajenga reli ya mwendo kasi, na hapa Zuzu inapita, Nzinje hapa inapita reli ile ambayo ikikamilika itakuwa ina uwezo wa kutoa mwananchi wa Nzinje saa 12 asubuhi ukaenda Dar es Salaam ukafika saa 2 asubuhi, saa 3 ukaenda Kariakoo kununua mahitaji, saa 4 ukaenda Mbagala kusalimia ndugu jamaa na marafiki, saa 5 ukapanda treni, saa 8 huko Nzinje. CCM oye! Unampata wapi kiongozi wa namna hii? Na waombeni wana Nzinje, tarehe 28 mjitokeze kwa wingi, twendeni tukapige kura, tumchague Rais Magufuli, tuendelee kuweka heshima. Twendeni tukavunje rekodi yetu wenyewe, tukampigie kura za wingi awe rais wetu, aendelee kututumikia. Na naamini wana Nzinje mtajitokeza kwa wingi muende kumpigia kura Rais Magufuli. Magufuli hoye! Ndugu zangu wana Nzinje, na mimi nasimama mbele yenu kuwaomba ridhaa ya kunichagua tena kuwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini. Mlinipa miaka 5 ya kwanza. Kuna sehemu niliishia, nataka nikaendeleze. Naombeni mnichague kuwa mbunge tena ili niendelee na kazi ya kuwaletea maendeleo. Miaka yangu 5 mlioiona ilikuwa ndo kama naanza kujifunza kufanya kazi ya ubunge. Hivi sasa niko tayari sasa kuwatumikia wananchi wa jimbo la Dodoma mjini. Najua njia za kupita, najua sehemu ya kukanyaga, Najua sehemu ya kubonyeza. Mimi sio mgeni tena, sio mgeni. Naombeni miaka 5 nikaendeleza nilipoishia. Mkinichagua kuwa mbunge kwenye kata hii ya Nzinje, mtafanya afuatayo. Maji, changamoto ilikuwa kubwa. Namshukuru sana mzee wetu Mzee Pinda, alitutafutia kisima cha maji kutoka ubalozi wa Japani, na mimi alinipa maelekezo niende kufuatilia, na nilikwenda kusaini mkataba. Kisima kile kilichimbwa, lakini maji bado hayajasambaa kwa kiwango kikubwa sana ndani ya kata, na ndio maana ilinilazimu kwenda kutafuta watu kwa ajili ya kuchimba kisima kingine eneo la Soweto, ambapo wiki ijayo wataanza kupata maji, na tumepata maji mengi sana pale Soweto. Katika kutatua kero ya maji kata yetu ya Nzinje, tulizungumza na wenzetu wa DUWASA, na hivi sasa DUWASA wanaichukulia kata ya Nzinje kama sehemu ya chanzo kikuu cha maji ukiacha Mzakwe. Hivyo ndugu zangu, hapa kwenye kata yenu tunachimba visima virefu 5 vipya ambavyo vitasambaza maji kata yote ya Nzinje, lakini vile vile Mahungu na Nkuhungu kule Blodieka. Tumeamua eneo hili ndio liwe chanzo kikuu cha maji. Maji haya yataanzia kata ya Nzinje. Kwa ndugu zangu, hivi sasa DUWASA wameshaanza. Tumechimba visima 4, viwili vimepatikana maji, viwili hatujapata maji. Wataendelea kuchimba vingine 3 vifikie 5, tuondoe kero hii ya maji kata ya Nzinje. CCM oye! CCM oye! Magufuli oye!